قد عتق.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tupo katika maneno ya mwanafunzi mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye huyu ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alaihi, ambaye huyu Bwana Mtume ametueleza na nimeashiria katika vipindi vya nyuma kulingana na fadhila na nafasi yake katika Uislamu. Anatuambiaje Ali bin Abi Talib katika maneno yake haya? Anasema, ayuha nasu, enyi watu, inna akhawaf ma akhafu alaikum, hakika kitu ambacho nakiogopa katika vitu ninavyoviogopa kwenu nyinyi, ithnani, vitu viwili. Ittiba'ul hawa, kwanza kufata matamanio, watulul amal, na mtu kurefusha matarajio. Vitu viwili hivi lazima mtu awe na umakini. Ukiwa navyo hivi una tatizo, inabidi uanze kutafuta namna ya kujitibu, waulize madaktari, matabibu watakusaidia wa kiroho na kusudia. Anasema kwa nini nimesema hivyo? Al-Imamu Ali anasema fa amma ittiba'ul hawa, ukiwa mtu siku zote matamanio yako ndiyo yametangulia, unayafuata matamanio yako, nini matokeo yake? Fayasuddu anil haq, yatakuzuia kuijua haki. Ukiwa unafuata matamanio daiman, kila siku unayapa kipaumbele matamanio, yatakuzuia wewe kuijua haki. Wa amma tulul amal, na ama mtu kila siku kujipa kwamba nitafanya, nitafanya, hii inakusababisha nini? Fayunsal akhira. Kwa kila siku una matumaini tu, mimi bado nipo, bado nipo, bado nina nafasi, nitatubia kesho, mimi nitaanza kuswali kesho. Hii inakusababisha mpaka unaanza kusahau akhira. Wakati mwingine si hivyo tu, la tulul amali, kwa maana ya kwamba mtu ana matarajio makubwa sana na anaamini kwamba yeye duniani amefika. Kwa hiyo inafika sehemu anakuwa anashughulishwa na mambo ya kidunia na kusahau kabisa masala ya kiakhira. Kwa hiyo katika maneno haya Alimamu Ali bin Abi Talib anatuambia vitu viwili vinaharibu maisha ya mwanadamu kama hatakuwa navyo makini: matamanio na kwamba yeye kupambana na kujiona amefika katika ulimwengu, kila siku anatarajia tu kutengeneza ulimwengu, vitamsababishia matatizo siku ya Kiyama, lakini pia vitamsababishia matatizo hapa katika ulimwengu huu tulionao. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza katika maneno haya ya Alimamu Ali bin Abi Talib namna gani ya kuweza kuepuka vitu hivi, na ikikushinda basi tafuta walimu waeleze tatizo ulilonalo, watajua namna ya kusaidia na kuondoka kidogo kidogo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أحلى من السكر للشارب.